Anko, kwa Kiingereza mjomba Kiswahili. What happened?
Nyoka akinigonga mguuni, huduma ya kwanza unatakiwa ufanyeje?
Akikugonga wewe?
Eh.
Hapo sasa utajua mwenyewe.
Stani, kama una 200,000 uniazime, kuna jambo huku nilifanye, maana limenifika shingoni.
Yes, niambie. Yaani Mkude umenikuta katika wakati mgumu. Unajua sina hela, yaani sina hela kabisa.
Basi fanya hata 100,000, maana hali imekuwa vibaya huku.
Mkude, niko ovyo ndugu yangu, sina hela.
Ah, Stani bwana. Basi hata kama una 50,000 utume tumpoze poze.
Da, Mkude, nothing.
Tuma hiyo hiyo basi.
Nitume hiyo hiyo nini?
Sio na sindo.
Mkude.
Eh.
Mkude.
Wapiga simu usiku bwana, shalala mimi.
Ongea taratibu, tumevamiwa.
Una shida shilingi 100?
Tumevamiwa.
Sasa mimi 100 nitapata wapi usiku nawe bwana?
Hebu nisikilize, kuna majambazi wameingia, wako hapo sebuleni.
Nini wewe unasema nini?
Nisikilize, ongea taratibu bwana.
Sio taratibu. Usinichanganye. Mimi jana nimekwambia nataka nirudi nyumbani shamba. Umeniambia subiri next week. Mimi miezi 3 yote nikae hapa next week hiyo kivipi? Mimi kule watu wananisubiri.
Sasa mbona panic?
Sio kupaniki, nitasababisha makubwa.
Sikiliza basi. Hebu nisikilize basi.
Eh.
Wewe chumba chako kiko kwa nje.
Eh.
Luka ukuta wasitue majirani.
Niruke nini wewe?
Luka ukuta.
Hivi wewe akili zako kule zinafanya kazi wewe? Mbona unataka kusababisha chuki? Unajua nitasababisha makubwa mimi, nitapiga makelele. Nitapiga makelele uje usiku huu. Oya!
Mkude, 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 Mkude. Hiyo sauti yako itatuletea matatizo.
Da, ningekuwa shamba mda unasumbuliwa na komba. Lakini mjini mda unasumbuliwa na binadamu mwenzio kweli?
Aha.
Ah, sio ehe.
Hebu sikiliza nikwambie kitu.
Nakusikiza, nitafanya nini bwana?
Kwa sababu hawa wako sebuleni.
Mungu we.
Umeshanielewa?
Nakuelewa. Kwa nini sielewe na mimi binadamu? Tuelewane tu.
Nisikilize basi.
Nakusikia nawe bwana.
Na wanaelekea huko chumbani kwako.
Mizimu yako leo tunaomba ulinzi. Mizimu mlipolala kina bibi jamani.
Wanakuja huko chumbani kwako.
Mungu we. Sasa utulie nikupe ujasiri nawe, acha uoga. Oya.
Ah.
Fungua mlango, kaa kwenye korido.
Alafu
Wakikuuliza ambia nyumba hii hamna watu.
Bwakila, Kikawaida binadamu tumeumbwa katika magrupu tofauti ya damu.
Anko. Eh.
Unakuta binadamu mwingine ana grupu A, kuna mwingine ana grupu B, kuna mwingine ana grupu O.
Ndio. Ka? Sawa.
Kwa nini binadamu tumeumbwa na magrupu tofauti ya damu?
Kwa nini binadamu tume nini?
Kwa nini binadamu tumeumbwa na magrupu tofauti ya damu?
Ah. Umesema kuna grupu gani na gani?
Kuna grupu A, kuna grupu B, na kuna grupu O.
Eh. Yes. Nachofikiri hapo, Mungu amefanya hivyo ili mbu nao wapate vinywaji tofauti tofauti. Anko.
Eh, niambie.
Hivi nimekufananisha au macho yangu yameona nilichokiona?
Kwa nini?
Nimeona kama jana usiku umerudi nywele zako sijui umeweka rasta.
Eh, ndo mimi.
Sasa rasta umepata wapi na siku zote nywele zako zinakuwa level?
Hasa rasta si zinauzwa tu, nimenunua nimeweka.
Kwa hiyo umenunua nywele rasta za mtu ndio umeweka kichwani kwako?
Eh, nimenunua rasta za mtu nimeunganisha na kwangu.
Ah.
Eh.
Sasa watu wanavyosema akili nywele, alafu wewe ukanunua nywele za mtu. Kama umenunua nywele za mtu ambaye ana akili alafu umeweka kichwani kwako.
Hayo mawazo yako tu.
Wewe sema mawazo yako kununua nunua mirasta ovyo. Uje ununue mirasta yake yala.
We Bwakila. Anko.
Anko, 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 anko.
Nini sasa?
Nini nini?
Nini nini?
Hebu acha utoto bwana.
Utoto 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 utoto.
Bwakila, ujue nitakubadilikia.
Ya, unataka kubadilika anko?
We, hebu acha, nitabadilika sasa hivi.
Wewe bana usibadilike, maana sijakuwa simba hapa.
Bwakila,
Mjomba stani, mjomba stani. Stani huyo mjomba.
kitu gani ambacho ulikuwa ukiwezi hapo awali lakini mwaka huu umekiweza?
Kuruka ukuta wa shule.
We Mkude,
Sasa nitakupiga, nipo makaburini.
makaburini unafanya nini?
Kwa serious bwana, nipo makaburini nikitoka nakupiga.
Makaburini unafanya nini?
Nimekuja kulima, nataka nipande mahindi.
Makaburini?
Sina na mvua zinakuja, nataka nipande mpunga.
Ndio makaburini?
Kwani makaburini yanafanya gani?
Si wanazikaga?
Ndio nipo msibani, jida tokafa. Kumbe una akili mpuzi.
Bwakila, hivi kati ya pesa na akili, wewe unachagua kitu gani?
Anko. Pesa na nini?
Na akili.
Akili zipi sasa? Maana kuna akili nyingi hapo ujue. Au unasema akili za shule?
Ah.
Ah, kati ya pesa na akili.
Ah.
Hapo kwa mimi hapo lazima tu nitachagua pesa anko.
Unachagua nini?
Mimi lazima tu nichague pesa. Akili mita nini?
Makubwa kweli kweli.
Ukubwa wake nini sasa? Kwani we akili na pesa unachagua nini anko?
Mimi nachagua akili wewe.
Akili? Ya. Ah, lakini sawa, kila mtu si anachagua kitu ambacho yeye hana.
Nini?
Kila mtu anachagua kitu ambacho hana. Kwa mimi nimechagua pesa kwa sababu sina pesa mimi.
Kwa unamaanisha mimi sina akili?
Aka, kwani nimekuchagulia? Si umechagua mwenyewe. Anko, ndio nisikilize.
Yeri yeri. Nakusikia.
Unajua ninavyoimba mimi tofauti na baba.
Eh?
Baba mziki bado, wala mimi nakwambia.
Acha bwana.
Twende hapo.
Okay, lego.
We anko, mimi Bwakila. Nisikilize. Mziki wangu ninavyoimba. We anko, kama una 10,000 unirushie kwenye simu ya baba.
Sina.
Una 10,000?
Sina.
Eh?
Sina.
Hiyo vesi ya kwanza, unisikilize vesi ya pili.
Unakuwa mtu wa 98 kati ya watu 100.
Anko bwana. Sasa mimi nirudie makosa 2016, niyarudie 2017. Huo ubongo sasa huu itakuwa box hilo. We tegemea kwa mtu wa 90 au 92.
90 au 92? Mimi nilitegemea unakuja kuniambia unakuwa mtu hata wa pili.
Mtu wa pili? Shule gani ya kuwa mtu wa pili mimi?
Shule yenu hiyo hiyo mnayosoma.
Ya. Darasani kwetu kuna mtu anaitwa Gilibeti Kinyame. Kuna mwingine nani huyu BM Kilicheke. Afu kuna Kuzelima na Bwenge. Majina yetu pia na akili akili. Afu mimi nikawe mtu wa pili.
Kwa jina lako yeye halina akili.
Ah, lina akili lakini mpaka anze kufaulu wao. Baba we.
Bwakila.
Kuna mtoto nilikuwa nagombana naye. Babake kaingilia akanitia makofi.
Kakutia makofi? Nani huyo? Wewe unamjua?
Simjui, yeye kanitia makofi tu hapa.
Upo naye kwanza, nataka nijue upo naye hapo.
Yuko pale anaongea na simu.
Mpeleke simu pumbavu.
Haya. Ongea na baba huyo hapa. Unaona apeleke ni akambale.
Halo.
Usikate simu, usikate simu, kuna watu nachanga nao. Narudi kwako mzee.
Wewe kwani unaoneone watoto?
Narudi kwako sasa hivi, usikate simu. Ya, niambie Diko.
Ah, ndio ipo tena mkuu.
Sasa mwanangu, mtu mmoja mnashindwa kumuua?
Ah, watoto tatizo waoga.
Mimi nimeua watu 7 tu jana tu hapo.
Basi kama vipi barida tumnyoshe.
Fanya hivyo, muueni afu mimi nitajua nitamalizaje.
Barida.
Ya, niambie mzee.
Nacha kukwambia babangu. Mimi nataka nikujulie hali tu. Unaendeleaje lakini? Bwakila.
Rabeka anko.
Naam, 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 mashallah.
Mashallah, alhamdulillah, Mungu atunusuru na somo zetu.
Sasa
Rabeka, eti Rabeka.
Ni msauli fana mwangu.
Hebu nisikilize.
Eh.
Sio nimeondoka ndio uache kuswali swala ya alfajiri.
Niache kuswali?
Eh, nimekukumbusha uwe una swali.
Yaani anko ungekuwa unajua ninavyoitaka pepo. Wewe una swali lakini uko ulipo. Sona nihimiza kumbe mwenzangu unalala mimi naamka amka tu asubuhi asubuhi.
Hata mimi sina swali kila siku.
Jana umeswali?
Eh, jana nimeswali.
Juzi?
Nimeswali.
Kesho?
Nimeswali.
Anko uongo huo.
Uongo gani sasa?
Umeswali kesho vipi na kesho bado?